Mimi naitwa Mhandisi Tamim Katakweba, ni mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Morogoro ambayo pia inahudumia mji wa Kilosa na mji wa Mikumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie nafasi hii kwa niaba ya taasisi za umma zilizopo katika eneo hili la Kilosa lakini mkoa wa Morogoro kutoa shukrani zetu za dhati kwa kuandaa tukio hili la kuadhimisha mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuwa madarakani. Tunaona na tunashuhudia, na sekta yetu sisi ya maji ni sekta mtambuka ambayo inagusa nyanja zote, na kama ambavyo tumesikia kwamba kuna vituo vya afya vimejengwa maeneo mbalimbali katika halmashauri yetu ya Kilosa, na sisi tunaendelea kupitia maelekezo aliyotupa Mheshimiwa Waziri wa Maji kuhakikisha shule na vituo vya afya vilivyojengwa kupitia fedha za Uviko na miradi mingine ya maendeleo inapata huduma za maji. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikirudi kwenye sekta ya maji kwa ukanda wa Kilosa, taarifa zimetolewa. Kuna fedha zaidi ya bilioni 8 kupitia RUWASA na miradi mbalimbali imetajwa, lakini pia kupitia MORUWASA tunaendelea kuboresha huduma, na kama kila kitu kitaenda sawa na viongozi na wananchi wakatunga mkono, tunaendelea na usanifu wa mradi mkubwa wa kutoa maji mto Ilonga kuja eneo la Ilonga, lakini pia kuja kulisha eneo la Manzese na maeneo jirani ya Kilosa. Mheshimiwa, pia nikuambie kwamba kwa maeneo mengine ya Mikumi tayari kuna mradi mkubwa wa kutoa maji mto Madibira wenye thamani ya shilingi bilioni 3.1. Tunategemea ndani ya wiki mbili mkandarasi awe saiti kuhakikisha tatizo la maji eneo la Mikumi pia nako linaisha. Mheshimiwa, katika mwaka huu mmoja wa Mheshimiwa Rais kwa manispaa ya Morogoro pia, kwa sababu nakushukuru umenipa nafasi Mheshimiwa Rais, tayari serikali ishasaini mkataba wenye thamani ya euro milioni 70 na shirika la maendeleo Ufaransa, lakini na serikali itaongoza euro milioni 14 na kufanya fedha zenye thamani ya shilingi bilioni 185 ziweze kuboresha huduma za maji Morogoro. Na hii jana tu tumetangaza kandarasi ya kuandaa michoro na zabuni kwa ajili ya kutandaza mtandao katika manispaa ya Morogoro, lakini kazi ya kufanya tathmini ya kuondoa tope na kunyanyua tuta kwa ajili ya kuboresha bwawa la Mindu inaendelea. Mheshimiwa, hayo yote ni manufaa na ni kuonyesha kwamba Mheshimiwa Rais wetu sasa anaenda kuboresha huduma zote, sio tu huduma za barabara, sio tu huduma za mawasiliano, sio tu huduma za elimu, pia huduma za maji. Tunamshukuru sana kwa kuiona hilo, na yeye amekuwa akielekeza na sisi tunapokea maelekezo hayo kupitia kwa Mheshimiwa Waziri wetu na Katibu Mkuu kwamba tuhakikishe wananchi wa mijini wanapata maji kwa zaidi ya asilimia 95, lakini na wananchi wa vijijini kupitia RUWASA, wakala wetu mpya anapata maji mwananchi toka bombani, maji safi na salama kwa asilimia zaidi ya 85.